Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Zafela TV, hujambo na karibu katika kamera zetu za Zafela. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, ambapo jana tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka huu majira ya saa 5 za usiku kupitia TV ya Taifa TBC, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kupitia televisheni hizo kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli amefariki dunia kutokana na maradhi ya moyo akiwa katika hospitali ya Mzena huko jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samira Mbaruk, nipo katika ofisi za Zafela. Nipo kwa lengo la kupokea na kukufikishia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Zafela salamu za rambirambi kutoka kwa uongozi huu. Ungana nami twende moja kwa moja kupokea salamu hizo kwa mkurugenzi wa Zafela Bi Jamila Mahmud.
Ni kwamba tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Kama tunavyojua kwamba kusema kweli ni kiongozi ambaye alionyesha mfano. Kama tunakumbuka katika kumbukumbu zetu kwamba huyu ni kiongozi wa mwanzo ambaye amempa nafasi mwanamke nafasi ya juu ya uongozi. Yeye ndiye alimpendekeza au alimteua Mama Samia Suluhu kwa makamu wake wa kwanza wa rais, kitendo ambacho hakijawahi kutokea. Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni kiongozi shupavu ambaye anajiamini na siku zote alikuwa anasimamia kwa kile ambacho anakiamini. He is a pride of Africa. Ni rais wa mfano kwa Afrika nzima. Alikuwa anakubalika popote pale anaposimama na ni mtu ambaye mara zote amekuwa akisimama kwa maamuzi yake na si kuendeshwa na mataifa mengine. Napenda kuchukua fursa hii kutoa mkono wa pole kwa taifa la Watanzania kwa sababu huu ni msiba wetu sote. Kwa hiyo kama Watanzania tumeguswa sote, lakini kuna wale ambao umewagusa msiba huu moja kwa moja, familia ya marehemu pamoja mkewe na watoto wake na ndugu zake, lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, nawapa pole kwa niaba ya Zafela na wafanyakazi wa Zafela pamoja na wanachama wa Zafela, tunatoa huo mkono wa pole.
Rais Magufuli alishika kiti cha urais mwaka 2015 kwa muhula wake wa kwanza baada ya tume ya uchaguzi Oktoba 29 mwaka huu 2015 kumtangaza kuwa yeye ni rais rasmi wa awamu ya tano baada ya kushinda kura kwa asilimia 58.46. Lakini alifanikiwa kuendelea na muhula wa pili ambapo Oktoba 30, 2020 ambapo alitangaza tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea kushika kiti hicho baada ya kushinda tena kura kwa asilimia 88. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni waja wa Mungu na kwake tutarejea. Mimi ni Samira Mbaruk kutoka Zafela TV.